Kwa majina naitwa Mhandisi Benito Mzovela, ni msimamizi wa kitengo cha matengenezo ya barabara katika ofisi ya meneja wa TANROADS mkoa wa Kilimanjaro. Tupo katika mradi huu ambao unatekelezwa na mkandarasi mzawa aitwaye Bona and Herbert Engineering Tanzania Limited Partners Joint Venture, ambaye anatekeleza mradi huu wa kipande chenye urefu wa kilomita 5.2 katika barabara inayoanzia Same kuelekea Mkomazi. Barabara hii yenyewe ina jumla ya kilomita 98, lakini mkandarasi huyu yeye anafanya ujenzi wa kipande cha kilomita 5.2 kwa kiwango cha lami. Kipande hiki kipo kati ya eneo linaloitwa Mroyo kwenda Ndungu, na mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 6 na milioni 330. Tunakijenga kipande hiki kwa kiwango cha lami ambapo matabaka yake kuna tabaka la udongo ambalo lililoimarishwa, baadaye kutakuwa na tabaka la udongo ambalo limechanganywa na simenti, lenyewe litakuwa na unene wa milimita 200, alafu litafuatiwa na tabaka la jiwe lililosagwa tunaliita CRR, lenyewe litakuwa na unene wa milimita 150, halafu tutahitimisha na tabaka la lami ambalo ni matabaka mawili, tunasema ni double surface dressing. Utekelezaji wa mradi huu unaendelea vizuri na kwa sasa tumefikia asilimia 55 ya utekelezaji, ambapo ni matabaka machache tu yaliyobakia hapa juu. Maeneo mengi yameshakamilisha tabaka la udongo lililoimarishwa, anajiandaa kuanza tabaka la udongo lililochanganywa na simenti. Baada ya hapo atamalizia tabaka la mawe yaliyosagwa, ambapo sasa anaendelea na maandalizi ya kusaga hayo mawe na hatimaye atamaliza na tabaka la lami. Na nieleze tu kwamba kipande hiki ambacho nimesema kwamba ni kipande cha kilomita 5.2 kinaacha nyuma, kwa maana kutoka Same mpaka hapo tulipoanzia mradi kinaacha kama kilomita 56. Lakini pia baada ya kuishia pale ambapo tunaishia na mradi huu tunaachia kilomita 36, ambapo vipande hivi tayari mchakato wa manunuzi unafanywa na ofisi za wakala makao makuu ili kuwapata makandarasi ambao watakamilisha ujenzi wa barabara hii yote ya kilomita 98 ili barabara yote iweze kupitika kwa kiwango cha lami. Na itakapofikia hapo kama barabara yote itakuwa imefunguka kwa kiwango cha lami, kutakuwa na manufaa makubwa kwa taifa kwa ujumla, lakini kwa wakazi wa Kilimanjaro, kwa sababu barabara hii inatupeleka kwenye mbuga ya wanyama inaitwa Mkomazi. Kwa hiyo kumbe kufunguka kwake kutaweza kuchochea kwa kiasi kikubwa utalii ndani ya nchi yetu, lakini kipekee sana kwa wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro. Lakini pia wananchi hawa mkoa wa Kilimanjaro kwa maeneo haya ya Kisiwani na Ndungu wanajishughulisha sana na shughuli za kilimo, hasa kilimo cha mazao mawili kwa maana ya mpunga na tangawizi. Kwa hiyo kumbe pamoja na kuchochea utalii ndani ya mkoa wa Kilimanjaro, pia wakulima ambao wanaishi ndani ya maeneo haya niliyoyataja kwa maana ya Ndungu, lakini pia Kisiwani, watakuwa wamefunguliwa sana njia za usafirishaji, na kwa maana hiyo kilimo hiki kitakuwa na tija zaidi kwa wananchi hawa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kipekee sana kwa namna ambavyo ameweza kutukumbuka wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro na kutenga hiki kiasi cha fedha ambacho ni takriban bilioni 6 milioni 330 ili kutekeleza kipande hiki cha kilomita 5.2, lakini pia kwa mchakato ambao unaendelea ambao utaweza kufungua barabara yote iweze kupitika kwa kiwango cha lami. Utekelezaji wa mradi huu umeleta tija kubwa kwa wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro, hasa kwenye eneo la ajira. Kama nilivyoeleza kwamba utekelezaji wa mradi huu Unafanywa na mkandarasi mzawa. Kwa hiyo kwa vyovyote kama ni mkandarasi mzawa, utakuta kwamba hata ajira zile zote zinazohusisha kwanza wataalamu wenyewe wa miradi ni wazawa, wanaofanya kazi kwa maana ya site kwenyewe, maopereta wa mitambo mbalimbali unakuta ni wazawa na wengi ni wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro wenyewe. Lakini pia kipekee ukiangalia hata msimamizi wa mradi huu ni ofisi ya meneja wa TANROADS mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo unakuta kwamba watumishi hao ambao ni wazawa wa Tanzania wanapata nafasi ya kusimamia mradi huu, na pia ni sehemu pekee ya kujenga hata uwezo wa ndani katika kutekeleza na kusimamia miradi yetu ya ndani. Ni takriban ajira za watu wapatao 85 kwa ujumla wake ambao zimetengenezwa na mkandarasi kupitia mradi huu, ambapo katika hao watu 37 ni wa kike na wanaobaki ni wanaume. Mradi huu ukikamilika utakuwa unaunganisha mikoa miwili kwa maana ya mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Tanga, kwa sababu unaanzia pale Same na hatimaye unakwenda kutokea Mkomazi ambapo ni mpakani mwa mkoa wetu wa Kilimanjaro na mkoa wa Tanga. Kwa hiyo ikitokea hata changamoto yoyote kwenye barabara kuu ile, ikatokea labda kuna changamoto ya barabara, kukatokea kujifunga kwa barabara, basi inakuwa hii ni njia mbadala kwa wananchi kuendelea kutumia barabara hii kuendelea na safari zao.